Saidi kwema.
Kwema.
Hongera sana kuwa mchezaji bora chipukizi kwenye michuano hii Mapinduzi Cup 2023.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Unahisi umewazidi wapi wachezaji wengine?
Tumewazidi kimbinu tu.
Wewe hapo mpaka kupata tuzo hii ya mchezaji bora chipukizi, kwa sababu wapo wenzako pia, lakini wewe umeibuka kuwa mshindi leo hii.
Nimewazidi kimbinu na kiuwezo kidogo, Mungu kanijalia. Nimemsikiliza mwalimu vile anavyotaka nicheze. Nimecheza kwa heshima na kwa nidhamu na Mungu kajalia nikapata uchezaji bora.
Tuzungumzie mchezo huu wa leo kwa namna ambavyo wewe umeuona.
Mchezo mzuri. Mchezo ni mzuri aina yake, fainali inavutia. Kila timu ilikuwa ina hamu ya kupata kombe, lakini katika mashindano haya fainali mshindi anatakiwa awe mmoja tu, na Mwenyezi Mungu kajalia juhudi zetu, nidhamu zetu, kwa heshimu wapinzani na maneno mazuri na kumsikiliza mwalimu, tumefanikiwa kuchukua kombe na mimi nimefanikiwa kwa mchezaji bora, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Toka mashindano haya yanaanza, ni mchezo gani kwako ulikupa changamoto sana?
Mchezo unipa changamoto wa Simba
Kwa nini?
kwa sababu nimekutana na maprofessional kidogo, lakini haikunipa tabu sana na nimefanikiwa, na mwalimu alivyotuagiza tucheze na ndivyo hivyo tulivyofanikiwa na mpaka tukawini ile mechi.
Umetaja tu timu Simba, lakini ni mchezaji gani ambaye pengine alikupa changamoto sana?
Sasa alinipa tabu ni Okra Magic. Alinipa tabu kidogo, alikuwa na kasi kidogo ile.
Augustine Okra.
Mwanzo nilikuwa sijamzingatia kidogo, lakini mwishowe nimepata mbinu zake na nimefanikiwa kumdhibiti. Hajafanikiwa, tukaondoka na ushindi.
Na katika mchezo wa leo
Na katika mchezo wa leo tumeingia na formula nyingine ya kuwaheshimu wachezaji wetu. Mwalimu alisema hii ni timu nzuri, lakini tusiwe na hofu, tuwaheshimu, tusiogope, tucheze mpira wetu.
kuwaheshimu wapinzani,
Zanzibar Talent, tumecheza mpira wetu, tumewaheshimu na tukafanikiwa kwa ushindi.
Licha ya kuwa mabingwa, mchezaji wa leo wa Singida Big Stars ambaye amekupa changamoto wewe ni yupi? Kwa sababu una Simba umemtaja Okra.
Mchezaji alionipa changamoto kidogo Kazadi.
Kwa nini Kazadi, Francis Kazadi?
Kazadi kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye anapambana na anaanzisha mashambulizi, yani anahangaika, anajitoa. Na anaanzisha mashambulizi kidogo katika safu ya striker. Kidogo katupa changamoto, lakini tumemdhibiti hivyo hivyo.
Mchezaji bora chipukizi, vipi unajipanga kuendeleza kipaji chako?
Nimejipanga vizuri tu kwa uwezo wa Mungu, nimejipanga vizuri tu inshallah. Mengi yatakuja mbeleni.
Sawa, unaambia nini mashabiki wa Mlandege?
Na mimi mashabiki wasikate tamaa. Kama hiyo tulivyowaambia, kombe litabaki hapa na tutaendeleza, na sio kwa ajili ya Mapinduzi tu, nguvu zetu tutaendeleza kwa ajili ya ligi na ligi nyingine mbalimbali, kwa ajili ya ligi kuu na ligi nyingine mbalimbali ambazo zitakazokuja. Mwendo wetu ni huu huu.
Mchezaji gani ambaye wewe unamwangalia pengine kwa Tanzania bara au hata nje kuhakikisha kwamba kipaji chako kinakuwa?
Kwa Tanzania bara ni Mohamed Hussein ambaye ndio partner wangu, tunaongea kila siku, ananipa mawazo, nafanyia kazi, na ndio maana leo kaniona nimetoka mchezaji bora kijana.
Shabalala. Unazungumza naye Shabalala, huwa anakuambia nini?
Anazungumza naye. Ananiambia nifanye bidii na mazoezi, nimsikilize mwalimu, juhudi, nasikiliza wazazi wangu, kila kitu.
Yeah. Zawadi ushaifungua hii, nini kilicho? Acha. Mchezaji bora chipukizi Mapinduzi Cup 2023. Kama ambavyo mnaweza kushuhudia, amepata tuzo yake. Hana wasiwasi. Kila la heri.
Asante sana. Na wewe kazi njema. Kwa heri.
Asante.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.